Hali gani mtazamaji wa Zone Media? Papa Leo wa 14 amepokea simu kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mapema leo hii kufuatia shambulio la jeshi la Israel dhidi ya kanisa pekee la Kikatoliki katika ukanda wa Gaza. Katika mazungumzo hayo, Papa alitumia fursa hiyo kuhimiza kufufuliwa kwa juhudi za mazungumzo kati ya Israel na Hamas ili kukomesha vita vinavyoendelea Gaza. Tukio hilo lililozua ghadhabu duniani lilitokea Alhamisi ambapo shambulio la tanki la Israel lilisababisha vifo vya watu wasiopungua watatu na kujeruhi wengine 10 waliokuwa ndani ya kanisa hilo. Kupitia taarifa iliyotolewa na Vatican News, Papa Leo alieleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu inayozidi kuzorota kwa wananchi wa Gaza, hasa watoto, wazee na wagonjwa ambao ndio wanaobeba gharama kubwa ya vita hivi. Aidha, kiongozi huyu wa kanisa Katoliki ulimwenguni alisisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya ibada na zaidi ya yote kuhakikisha usalama wa waumini wa watu wote wa Palestina na Israel. Simu hiyo imekuja wakati jukwaa la kimataifa likizidi kushinikiza pande husika kuketi mezani na kutafuta suluhu ya amani ya kudumu, huku mateso ya raia yakiendelea kukithiri kila siku. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo hii ameamua kumpigia simu Papa Leo wa 14 kufuatia Papa kulaani vikali mashambulizi haya siku ya hapo jana, akisema kwamba Israel imefanya jambo la jinai kubwa huku likikiuka taratibu ambazo za kimataifa zikiainisha kwamba maeneo muhimu ya huduma za kijamii hayaruhusiwi kuweza kushambuliwa kwenye vita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ni kama vile amejutia hiki kitu ambacho kimefanyika na jeshi lake la IDF katika ukanda wa Gaza, huku mapigano yakizidi kuendelea, ambapo wanasisitiza kwamba suluhu ya amani iweze kupatikana, lakini vile vile mazungumzo ya amani yakiendelea kufanyika katika ukanda wa Mashariki ya Kati, huku nchi kama Qatar na nchi nyingine kama Misri wakiwa ni watu ambao wanaongoza mazungumzo ili kuweza kupatikana kwa suluhu ya muda mrefu katika ukanda wa Gaza. Tufuatilie sisi Zone Media kila siku mtazamaji, ili uweze kufahamu taarifa ambazo zinajiri ulimwenguni kote kwenye uga wa kimataifa. Jina langu naitwa Victor Moshi.